Kwa kuna jirani yetu kule pale kijijini, kwa mimi naenda pale mwanae usiku namchukua yule, namfanya madawa yangu, namfanya madawa yangu. Yule ikifika asubuhi anakaa ana homa kali. Kwa wale hata akipeleka hospitali kimpima hamna chochote. Wanahangaika kila sehemu hamna chochote. Inakaa kama siku tatu mtu anafariki. Akishafariki sisi hapa tunamchukua, tukishamchukua kile kivuli chake tunakihifadhi nyuma ya mlango. Tunaenda hospitali tunakuwa tunakamata watu wale wenye madonda madonda wale tunakuta mule, tunasafisha madonda yao, tunachukua damu. Wengine wale walikuwa tu wana maumivu tu, labda wana maogo wamewekwa juu, sisi tunaweka chini tunakanyaga kanyaga, mali tu tusikie tu na makelele yao. Anampiga piga sana bakora mwalimu, tunamlisha kinyesi, tunachukua mimavi, mara mwili ukasisimuka, unajua. Kwenye chumba, mwili umesimuka hivi wote banga, kwa sababu gani baba mwili umesimuka ghafla hivi? Sema kana kawaida. Maana ngapi mimi kuna vitunguli, kuna vibuyubuyu vimekaa kaa pale. Mara kuna ungo, kuna mgogo mwingine mweusi. Nikasogea tena mbele kuta kuna mifupa mifupa hivi, kama ile mifupa sijajua kama ya mtu au ya wanyama ama kitu gani, sijajua vizuri ya nani. Mara kuna mafuvu matatu. Mafuvu matatu yale yamekaa pembeni kwenye ukuta.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Kama kawaida, utaratibu ni ule ule na kukaribisha tena kwa mara nyingine, siku nyingine tena katika kipindi chako bora na kizuri kabisa, kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamekutana na vitu tofauti tofauti katika maisha yao, na vitu hivi waga vinatofautiana, lakini hata aina ya watu pia waga wanatofautiana kuanzia age, jinsia na vitu vingine kama hivyo. Leo niko na mdogo wangu hapa pia, naye tumekutana naye leo. Ni mmoja kati ya watu ambao pia walikutana na vitu kama hivyo. Alikuwa anaishi na wazazi wake, lakini wazazi wake wakaja wakafariki, lakini haikuwa kawaida. Walifariki kwa kuuliwa na bibi yake yeye mwenyewe, lakini ilikuja kuwa ni baadaye. Lakini huyu bibi yake pia alikuwa ni mshirikina mkubwa zaidi. Ikafika hatua sasa na yeye akataka muingize kule kwenye masuala ya ushirikina kwenye kazi zake, na kweli baada ya muda akaingia, na alivyoingia kule walifanya vitu vya ajabu sana, vitu vingi sana, ikiwemo pamoja na kuua watu, kuchezea watu, lakini kwenye mambo ya kishirikina. Niko naye hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Mzima?
Mimi mzima wa afya.
Story yako nimeipenda, na mimi utaratibu wangu ni kuwa napenda kushare na Watanzania vitu vyote ambavyo nakuwa nakutana navyo, watu ambavyo watu wame experience. Ya kwako pia nikaiona ni nzuri, pia naweza nikaileta kwa Watanzania wakaisikia, na kama kuna kitu cha kujifunza basi wakajifunza pia. Sawa? Uliniambia umepitia madhira hayo. Kwanza wazazi wako mlikuwa mnaishi nao wapi?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu Kibaha.
Kibaha. Na sasa mwanzoni kabisa mpaka ukafikia kuingia kule kwenye bibi akaanza kukuchukua, mwanzo kabisa ilikuwaje?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu tu vizuri, maisha vizuri, maisha ni furaha kabisa na amani. Nilikuwa naishi kule kwetu Kibaha kabisa. Nilikuwa naishi na wazazi wangu kwa nilipokuwa na miaka 8, nilikuwa nikienda shule nikirudi, nikienda shule nikirudi, bibi yangu akawa anatamani mimi niwe nikakae kwake. Lakini mamangu mimi alikuwa anakataa hicho kitu. Hicho kitu mamangu alikuwa anakataa sana nisiende kukaa kwa bibi yangu. Niwe tunakaa hapa nyumbani. Fazangu mimi alikuwa ananiforce sasa, yule ni bibi yako, tabii unaenda kule kukaa kwake. Wewe umsaidie kazi zake ndio, kwa sababu unajua ana mtoto wote wa kiume. Kaenda kamsaidie. Mimi nikawa haina jinsi, nikirudi shule pale, nikaa nyumbani dakika 2, naenda kwa bibi. Kwa bibi kule ninapoenda naenda kwa bibi saa 12 nishapata dakika zake narudi nyumbani. Nikienda saa 12 kazi zake ishaisha narudi nyumbani. Baada ya siku hizo, baada ya siku kama siku 3 hivi zimepita hivi, bibi akaona hivi utakuwa unapata tabu kila siku habari za kwenda kurudi kwenda kurudi. Kwa nini usio unalala hapa hapa?
Bibi huyo anakwambia hivyo?
Mimi nikaona ngoja kwa nimwambie faza, nimwage kwanza faza yangu. Nikamwambia babangu. Nikamwambia baba, bibi ananiambia niwe nalaga pale kwake nisiwe narudi kwa nyumbani. Akasema sawa, lala kwa sababu basi ana vyumba vitatu, wewe lala chumba kimoja pale utalala, kile chumba kingine analala yeye. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamwambia mama. Mama akanikatalia. Akasema hapana, bora wewe unaenda na unarudi. Mimi nikasema sasa mbona baba akaniambia niwe nalala kule kule na bibi akaniforce pia hivyo hivyo. Mama naye akaniambia basi haina jinsi, nenda kwa sababu babako kashaongea, wewe nenda. Mimi nikaona sawa, nikaenda kwa bibi. Kwa kwenda kwa bibi kule siku ya kwanza nilivyolala ile, nilivyoamka siku ya pili, Naona mwili umechoka choka kidogo, mwili unaniuma uma fulani hivi.
Hiyo ni baada ya kuwa umeanza kukaa na bibi, yani ilikuwa siku ya kwanza, ya pili, au siku za mbele kabisa ukaanza kuona hivyo tofauti, au ulianza kuviona mwanzoni?
Nimeanza kuona kama siku tatu zilizopita ndio nimeanza kusikia mwili unauma uma na uchovu uchovu fulani hivi.
Na bibi pia alikuwa anaishi wapi?
Tulikuwa naishi naye hapo hapo Kibaha, lakini alikuwa anaishi Kibaha kidogo kijijini kwa ndani ndani. Kwa alikuwa mbali kidogo na kwa mamangu, kwa sababu kwa mamangu mimi utaka kwenda pale unatembea kidogo kama lisali moja njiani ndio ufike nyumbani.
Kwa hiyo hata ulivyokuwa ukirudi kutoka shule unaenda kwa bibi, ulikuwa unatembea tena pia?
Nilikuwa natembea tena kwa miguu, ndio maana nilikuwa nikitoka kule saa 12 nafika nyumbani saa 2 labda ndio nafika nyumbani na usiku lakini. Kwa na kwa sometime hata shule yenyewe nachelewa kwenda kufika nyumba shuleni.
Sawa, sasa ulivyosema kwamba baada ya kuwa umelala ukaanza kuamka ukajisikia tofauti, sijui mwili unauma, baada pale
Nikamwambia bibi, bibi mwili wangu kidogo unauma uma sasa hivi kidogo sielewelewi. Akasema kawaida tu mjukuu wangu utauelewa kwa sababu hayo tu kazi kazi ndogo ndogo tu zinazofanya. Ila ipo siku mwili wako utakaa sawa, ila usijali kwa sababu bado kijana, damu yako nyepesi bado inachemka sana. Damu yako inachemka chemka, wewe utazoea tu mjukuu wangu usijali. Nikasema sawa. Nikajiandaa pale, huyo nikaenda shule. Kwenda shule kule nikakaa shule, nikaona naye shule yenyewe sielewelewi tu.
uelewi vipi?
Naona sielewelewi tu, yani kila ninachokifanya naona kazi bure tu. Nikaomba ruksa kwa mwalimu, kama mwalimu mimi sijisikii vizuri, naomba nirudi nyumbani. Mwalimu wangu akasema sawa, lakini omba kwanza wanafunzi wenzako hata wawili wakusindikize. Maana kwa sababu unasema ujisikii vizuri, unaweza ukaanguka hata njiani. Nikasema sawa. Wakanisindikiza kweli mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akasema mbona uendi kwenu? Nikasema sio kwetu, hii njia naenda kwa bibi sasa hivi, nakaa kwa bibi, sikai nyumbani. Wakasema sawa. Nikapelekwa hadi kwa bibi yangu. Kwa sababu bibi akaambia mbona mmerudi shule mapema? Wakamueleza leo anajisikia sikia vibaya, ameomba ruksa abaki nyumbani. Mimi nikasema sawa. Nikaingia ndani. Nikalala ndani, nikaamua kulala pale ukumbini. Bibi akasema usipende kulala sana ukumbini, bora ulale pale nje, ninapopika mimi wewe ulale pembeni. Kwa sababu wewe mjukuu wangu. Nikasema sawa. Nikawa bibi anapokaa mimi nakaa pembeni. Kwa maisha vile yanavyozidi kwenda kwenda, mimi kila siku asubuhi nikiamka bado nasikia tu mwili una uchovu. Una uchovu sana.
Hiyo ni baada ya siku zimezidi kwenda zaidi mbele au
Siku hapo zimezidi sana kwenda mbele. Kwa hiyo uchovu unazidi kupata. Uchovu unazidi kupata vile, nikaona sawa, kwa sababu bibi akaniambia mimi damu yangu bado nyepesi, inachemka sana. Haina shida, nitazoea. Kabla ni kazi zake ndogo ndogo, na baba nachukua kuni, maana kuchukua shamba naenda kukutana kuna lima lima kidogo hivi, na bado hivi ndio mwili wangu unauma sana. Nikasema sawa, nitazoea. Kwa hiyo siku baada zinavyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda, nikapata pigo moja kubwa sana kwa wazazi wangu.
Pigo. Ni pigo la nini?
Wazazi wangu wote wawili kufariki.
Walifariki. Ilikuwaje?
Walikuwa wanatoka pale Kibaha wanakuja Dar es Salaam. Kufika njiani nasikia wamepata ajali. Ila tu mimi nilikuwa nimehadisiwa na bibi. Wamepata ajali wazazi wako, wamefariki wote wawili. Kweli baada kama siku ya kwanza ya pili wakafuatilia fuatilia masuala ya hospitali, wakarudishwa nyumbani, ila waliporudishwa ni marehemu wote wawili. Tukahusika kwenda kuzika. Tukaenda kuzika, kwa mimi nilivyorudi nyumbani sina sehemu yote nyingine ya kwenda zaidi tena kukaa pepe kwa bibi.
Nyumbani kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye mlikuwa mnaishi naye, kwa maana pia labda hauna kaka, hauna dada, kulikuwa hakuna ndugu yoyote pia mwingine?
Nilikuwa sina ndugu mwingine yote aina yote, kwa sababu nilikuwa mimi nyumbani, nilikuwa mimi kama mimi. Yaani niko peke yangu, mtoto mmoja nilikuwa peke yake.
Baada ya hapo
Baada hapo walipofariki wazazi wangu ndo nikaamua moja kwa moja kwa bibi. Nilipoenda kwa bibi kukaa, ndo pale sasa mambo yake yale ya kishirikina yakaanza kuniingia sasa mimi kuanza kunishirikisha moja kwa moja.
Yani mwanzoni kabisa, yani ulianzaje kujua kwamba, na pia ulianza kujua vipi bibi ni mshirikina?
Nilianza kujua kwa sababu kuna chumba kimoja aliniambia nisikiingie. Kwa hiyo nyumba yake ilikuwa ya udongo na vyumba vitatu. Kwa hiyo kile chumba kimoja nilikuwa nalala mimi, cha karibu na mlangoni pale, chumba cha mwisho kule alikuwa analala yeye, cha katikati kile alikuwa halali mtu yoyote. Maana hakina mtu yoyote, kina panzia tu nyeusi wenyewe akasema ile ni kaniki.
Kwa kina mtu.
Kwa sababu hata mimi mtaani mtaani nasikia kaniki kaniki, nikajua bado ndo ile kaniki, nikawa ni kitu cha kawaida. Kumbe ile ndo ni mavazi yao ya usiku wenyewe wanavaga wanaondoka. Kwa hiyo siku moja bibi nikamvizia ameenda shambani. Mimi kuna kichumba kwa sababu nisingie. Ngoja leo nifanye niingie kwenye kichumba huko kuna nini?
Sasa hiyo ni wewe mwenyewe. Uliamua tu wewe mwenyewe.
Uingie tu bila kwa nini uliwaza hivyo?
Niliwaza sababu nikaona kwa sababu yani mimi naishi nyumba nzima hii, lakini kila siku nafanya usafi, lakini chumba kimoja tu ndo nisiingie. Na hapa mlangoni kwake nisipafagie fagie, niachane hapo kama kulivyokuwa.
Haya, baada ya kuamua sasa uingie,
Nikaingia kwenye kile chumba. Kwa nafungua mlango wa chumba kwanza nikasikia harufu mbaya sana. Harufu sielewi elewi, mara kichwa kinaniuma. Lakini nikaona ngoja. Leo niishie hapa tu mlangoni, kesho nitabidi nifanye mchakato mwingine niingie humu ndani.
ulisikia harufu mbaya.
Harufu mbaya na
Ilikuwa ni harufu kama ya nini? Yaani unaweza kuifananisha na kitu gani labda?
ile harufu ningesema ni kama marashi marashi fulani hivi, yani kama wale watu waliofariki wenyewe wanasema marashi marashi yale. Kwa hiyo ile harufu mimi niliposikia vile, nikaona leo nisiingie, nisubiri siku ya pili yake niingie. Kweli nikafunga mlango kwa sababu kuna funguo pale, nikafunga funguo nikarudisha pale juu, nikarudi ndani nikatulia. Kisha nikasema nitaingia tena siku nyingine kidogo. Nikarudi pale nikawa nafanya kazi zangu za kawaida pale nje, mara bibi amerudi. Avorudi bibi akaniuliza, leo kuna chochote ulichofanya huko ndani?
Alikuuliza mwenyewe?
Nikasema nahisi halisi.
Halisi au?
Mimi nikasema hapana, sijafanya chochote. Zaidi mimi nimekaa tu hapa nje, nimefanya usafi wangu, nimefagia ndani na kile chumba ulichoniambia nisikifagie pale nje kwenye mlango wake sijakifagia. Akasema sawa. Yeye tu akaingia tena ndani, akarudi tena akaniuliza, ama chochote ulichokifanya mjukuu wangu? Nikasema hapana, sijafanya chochote. Akaachana na mimi, akasema sawa, haina shida. Mimi nikaenda kufanya mambo yangu na yeye pia akafanya mambo yake ndani. Mimi nikafagia fagia pale nje, nikakaa nikatulia pale. Mara rafiki yangu mmoja akaja akanichukua tukaenda kucheza mpira uwanjani. Baada ya kucheza mpira baadaye narudi jioni, bibi yangu akaniweka pale nje. Akawa ananiambia sijui masuala ya wazazi wangu walivyofariki, kwa hiyo ile nyumba kule mimi nisiende tena kukaa kule, niwe naishi tu pale pale kwake yeye, nisio nawaza kabisa masuala ya kwenda kokote kwingine. Mimi nikasema hilo sawa bibi, usijali, kwa sababu mwenyewe pia napenda kukaa hapa na sina mtu mwingine yeyote zaidi yangu wewe ndo huwa karibu yangu mimi tatizo. Wewe ndo kama baba yangu na kama mama yangu tena. Kwa sababu mimi tena moyo wangu wote nishakukaribisha kwako. Na jinsi acha nikae hapa kwako. Bibi akasema sawa, napenda sana mjukuu wangu kama hivyo. Kwa sababu kuna mambo mazuri sana mbele nimekuandalia. Nikasema niambie basi kidogo bibi nijue mambo gani mazuri ulioandalia, maana mimi mjukuu wako ni furahi. Akaambia usijali, usiwe na haraka. Ipo siku tu utayajua. Na ushajua nahisi utayapenda sana mjukuu wangu. Nikasema sawa. Nikatabasamu tu pale kidogo, nikaondoka. Nikaenda na kulala. Nifika siku ya pili asubuhi, bibi akanichukua twende shamba. Kwenda shamba kule bibi akalimalima, mimi namsaidia kukatakata majani yake yale, alimalima namsaidia kukatakata majani. Baada ya muda tukarudi nyumbani. Kwa nyumbani tukakaa kidogo. Bibi akatoka, akasema leo kuna shughuli kwa jirani yangu mtaa wa pili. Ngoja, anasemaje kijiji cha pili mwenye, ngoja niende. Je, tutaenda wote? Mimi nikamwambia leo siendi. Akasema kwa nini? Nikamwambia leo sijisikii vizuri.
Ukakataa?
Akasema leo sijisikii vizuri. Akasema sawa, basi mimi nitaenda. Na wewe utabaki sasa hapa nyumbani usiende sehemu yoyote. Nikasema sawa. Kulipofika mida mida, bibi huyo akaondoka. Mimi nikabaki pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nikachukua fursa ile pale kwa sababu niingie kwenye kile chumba ili nichunguze kuna kitu gani mwa kile chumba kile.
Au ukaamua uingie tena kwenye chumba?
Kwenye kile chumba inapo siku ile nilikatisha nikasema nitaingia siku nyingine. Kwa hiyo nikaona leo ndo kama bahati yangu hata nyingine niingie ili nijue kuna kitu gani. Basi kweli mimi nikaingia ndani, nikaangalia kuna huko hamna mtu, nikaingia kwenye chumba nikafungua mlango nikaingia mle ndani. Kuingia mle ndani kuna ile harufu ikanijia tena. Mara mwili ukasisimuka, unajua. Kuingia kwenye chumba, mwili umesisimuka hivi wote banga, kwa sababu gani baba mwili umesisimuka ghafla hivi? Sema kuna kawaida. Maana ngapi mimi naona kuna vitunguli, kuna vibuyubuyu vimekaa kaa pale. Mara kuna ungo, kuna mguu mwingine mweusi. Nikasogea tena mbele nikakuta kuna mifupa mifupa hivi, kama ile mifupa sijajua kama ya mtu au ya wanyama ama kitu gani, sijajua vizuri ya nani. Mara kuna mafuvu matatu. Mafuvu matatu yale yamekaa pembeni kwenye ukuta. Sijajua na sasa nilivyoona yale mafuvu kwanza mwili kwanza ndio ukazidi kusisimuka zaidi sasa. Mpaka nywele zote zisisimuka. Nikaona huu sio pazuri. Ngoja nitoke mita nikimbie.
Ukaamua utoke sasa mwenyewe?
Nikimbia ni nje. Kwa hiyo nakimbia fika mlangoni pa nakuta na bibi uso kwa uso.
Ina maana kuondoka au karudi ghafla?
Hiyo atakuwa amerudi ghafla. Umeona? Sababu pa uso kwa sababu nikaanguka chini, nikalipa chini na hema pale. Jasho linanitoka na kuwa na hofu. Umeona? Bibi akaniambia usijali. Naona leo umeona ufalme wako.
Akakwambia hivyo?
Huo umeona leo ufalme wako.
Nikasema ufalme upi? Akasema hii ndio zawadi niliyokuambia nitakupa. Kwa hiyo zawadi yako ndio hii. Huu ndio ufalme wako unatakiwa kuumiliki muda mrefu sana. Mimi hapa naogopa, hofu imenitawala kabisa. Jasho linanitoka. Bibi akasema usijali mjukuu wangu. Akanipa mkono pale mimi nikashika nikainuka juu. Akasema usijali, mambo tu ya kawaida, utazoea. Mimi pale yani sielewi elewi yani pale ndo yani nishavuruga vurugika, akili nzima ishavurugika pale. Da. Akaniambia basi wewe nenda kapumzike chumbani kwako. Usiku kwa sehemu tutaenda. Kweli mimi nikaenda chumbani. Kwa hata nje yenyewe nilikuwa pabaya na siendelee. Nikaenda kupumzika chumbani. Kweli kutulia chumbani pale, usiku umefika mishale kama saa 6 akafika bibi.
Nikukatishe kidogo. Wakati amekwambia sasa nenda kapumzike chumbani, mara nyingi ulikutana na kitu cha kutisha, kuogopa. Ulilala kweli kawaida kawaida au ukuogopa tena hata ukiwa peke yako kule
Hata kulala yani kulala kwenyewe kwa sijalala kabisa kwa sababu hata mlango pia niliuacha tena wazi. Maana yani muda wote kwa natetemeka, yani nimejikunja pembeni ya kitanda changu. Na hata kitanda niko naona yale yale tu. Nikajikunja pembeni ya kitanda kabisa hivi. Nikawa naogopa. Yaani kwa nilikaa kwanza ile saa ngapi, saa 11 mpaka nafika saa 6 usiku. Sijapata usingizi. Mara namuona bibi ameingia chumbani kwangu.
usiku?
Usiku ameingia hapa akiwa mtupu kabisa. Akasema sasa hapo nataka twende ukaone rafiki zangu. Mimi nikashangaa, mbona bibi leo yupo uchi kabisa hivi? Akasema twende.
Subiri kwanza, alikuwa uchi
Alikuwa mtupu kabisa, hana nguo aina yoyote. Mtupu kabisa, hana nguo aina yoyote.
usiku
Usiku saa 6. Kwa akanisogea karibuni pale, akanipaka paka madawa dawa yake, akanipaka paka, sema bibi wangu sijali, alikuwa jasiri. Kweli mimi nikainuka, sababu bibi yangu namwamini, nikainuka. Akanipaka paka madawa dawa yake, akanipaka paka sana madawa yale. Akaa pale chini, akaambia fumba macho, nikafumba macho. Akanishika kwenye kichogo, akanipiga kofi kidogo hivi. Mara akaambia fumbua. Akafumbua macho na kuna tupo katikati ya uwanja. Afu kuna watu kibao. Watu wengi wote wamevaa nguo nyeusi. Pale wote sana wamevaa nguo nyeusi na mwangalia na bibi na bibi yake kishavaa nguo nyeusi zile tayari. Akaambia hapa sasa ndo kwa rafiki zangu wote, itabidi waje wakujue.
hapo. Sasa wewe wakati bibi kaja kwenye chumba chako, alikukuta yeye alikuwa yuko uchi, yani mtupu, si ndio? Wewe mpaka anakuchukua mnaenda kwenye kiwanja kule, wewe kule ulijikuta na ukiwa uchi au ukiwa umevaa pia?
Mimi pale nimejikuta yani nipo uchi tu mwenyewe.
Kule ulikuwa umeenda kwa wenzako ambao ulikuta wamevaa nguo.
Nimewakuta wamevaa maguo yao meusi, ila maguo meusi yenyewe wamejiziba, wameziba kwenye maziwa kwa sababu kuna wanawake na kuna wanaume. Wanaume wapo vifua wazi, wamejiziba tu hapa chini.
Baada ya hapo
Baada hapo nilipofika pale, mbona wale watu wa vile najificha nyuma ya bibi. Kwa sababu wale watu siwajui, umeona sura zao nyeusi, wamejipaka paka sio madde gani. Bibi akamwambia usijali, usiogope kabisa, usiogope mjukuu wangu. Haya mambo tu ya kawaida utazoea. Nikasema sawa. Akanisogeza mbele pale, akaanza kunitambulisha kwa rafiki zake. Huyu si ndo mfalme wangu mpya, atakuja kulisi mikoba yangu mimi yote, ndio huyu jamani. Wale wakawa wanashangilia, wanapiga vigelegele vao pale, piga vigelegele vile, wakawa wanapiga na migoma goma yao, wamewasha moto kati, piga migoma yao. Piga piga migoma yao, piga migoma yao pale, wanazunguka zunguka wanacheza wenyewe. Mimi wameniweka kati kati pale chini. Wapiga migoma.
umekaa chini
Nimekaa chini pale. Kwa migoma goma yao piga piga, wengine wanakuja wananishika hivi, wanapaka paka madawa, wanashika, wanapaka paka madawa, wanashika pale. Haya. Muda muda ukafika, bibi akanichukua, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani tukakaa kaa, nikaona zile hali zikawa zinazidi sasa. Kila ikifika usiku ananipeleka kule. Kwa hiyo imeenda enda imeenda enda imeenda enda kama ndani ya wiki 2 nikazoea ile hali.
ukazoea mwenyewe.
Nikaizoea, nikaona hali ya kawaida tu. Mbona tu kawaida, kumbe naenda narudi naenda narudi tu, sifanyi kazi yoyote. Basi nikaona tu sawa, nikaomba kila siku usiku ufike imani fanya ninaenda kule.
Ilifikia tu ukawaza hivyo pia, ukawa unatamani hivyo.
Nikawa natamani kila siku usiku ufike mimi ni mali naenda kule kwa bibi. Kwa bibi ikifika usiku namkumbushaga mimi, bibi bibi leo tunaondoka. Bibi ananiambia usijali mjukuu wangu. Ngoja muda ikifika tunaondoka. Kwa mimi hata sandamu kuna kucheza mpira na rafiki zangu tena naona siendi. Nakaa nyumbani pale muda wote, kwa wakija pale kunifuata tukone mpira, naambia najisikia vibaya. Mradi kumbe nisije nikaumia uwanjani usiku nikakosa kwenda na bibi. Bibi anambia mwacheni bwana leo apumzike mjukuu wangu. Basi wale rafiki yangu anaondoka. Mimi kweli ikishafika tu usiku, yani mida yake ni saa 6. Ikishafika tu usiku saa 6 mimi ananichukua kama kawaida. Anakuja bwana kama madawa yake au tunaondoka kule kule. Kwa kwenda kule tunakuwa Tupo wote kwa pamoja sasa ile. Watu wengi sasa nishazoea saa ile. Kwa hiyo ngoma zao zinapigwa, mimi na mimi nacheza cheza nini, kuna nyama nyama pale.
Naona cheza.
Nacheza magoma magoma yao pale ya kurukaruka tu hivi. Nawafuatisha wao wenyewe wanavyocheza manyama nyama yao, mimi nakula manyama. Nika tayari nishazoea kila kitu sasa. Wao wanafurahia wenyewe, wanasema mfalme wetu ndio huyu, mfalme wetu ndio huyu. Na mimi nashangilia. Kweli Wenyewe ndo mimi ndo master wao, na maana wakashanigia jina makata mfalme.
Kuwa master.
Lazima ndo niwe master mkubwa sana. Kwa kweli nilivyokuwa vile nikarudi nyumbani ile siku. Nilivyorudi nyumbani tena nishakuwa tena Concord. Kwa hiyo nilivyozoea zoea vile nikawa hata nikiendaga shule wanafunzi wenzangu wakileta ukorofi wote naambia mtaona, mtaona usiku.
Unaambia wanafunzi wenzio.
Wanafunzi wangu wanasema tutaona nini bana wewe? Naambia ndio mtaona usiku. Haya, kweli ikifika usiku mimi nakuja nyumbani kwao nawachukua, naondoka kwa bibi, tunatia sana bakola. Piga sana bakola, tunafanyisha makazi magumu magumu. Kama nyumbani maji watachota wao, kama shambani tutawapeleka wataenda kulima lima. Kwa hiyo mimi kaza sifanye kazi yote, kazi yangu mimi nachukua watu. Kabla nishakuwa tuna Concord, nazoea kila kitu sasa. Kwa hata mwalimu mimi, mwalimu akinipiga bakola bila kosa lolote, yani makosa tu ya kawaida shuleni tu, mimi akisema najua mimi tayari nishakuwa Concord mchawi. Namwambia mwalimu, wewe nitakuonesha tu usiku wewe. Nitakuonesha. Mwalimu anasema tunaonesha kitu gani? Mtoto mdogo kama wewe. Nasema sawa, lakini
Unambishia mwalimu live kabisa.
wanafunzi wote wanasema wewe nini wewe? Unajua sasa ushakuwa sana. Wewe kijana bado mdogo, sijui ushaingia sema mambo yako ya kishirikina shirikina, sio kisa unaishi na bibi yako. Mimi naambia je, mtaona tu. Kweli ikifika usiku mwalimu na mimi namfuata mwalimu. Anampiga piga sana bakola mwalimu, tunamlisha kinyesi, tunachukua mimavi
Subiri, sijaelewa kidogo hapo. Wakati umesema mnampiga nani? Mwalimu, mnamlisha na hivyo vitu. Ilikuwaje unasema?
tunampiga sana mwalimu yani usiku ile mwalimu wakati huo mchana asubuhi alishafanya mambo yake shuleni. Kwa hiyo mimi usiku naja kumfanya sasa vimbweka yeye. Sababu sinajua mimi tena ni mchawi Concord, najua kabisa. Kwa hiyo nikishampata pale nakuja na mavi yale, namlisha vinyesi nyesi vile vibaya vibaya vote nampa yeye. Kwa hiyo
Sasa nyinyi mlikuwa mnapata hivyo vitu muda huo, mnaenda navyo au?
Twende navyo si papa tu, yani tukishatengeneza pale nakuja na chungu chetu, tunatamka maneno yetu, tunamwaga maunga unga yetu, madada fulani hivi, yani tunataka kitu kibadilike kwa hivi, kinabadilika haraka haraka kile kitu. Kwa hiyo kitu tunamchukua yule wakati ule kwa ajijui, haelewi chochote. Tunamlisha. Tukishamlisha yeye anakuwa anakataa kataa hivi. Sisi tunamlisha hivyo hivyo. Haina jinsi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani. Kwa siku nyingine pia hivyo, leo tunaenda wapi? Tunapanga sehemu. Siku nyingine tunaenda hospitalini, tunaenda hospitali tunakuwa tunakamata watu wale wenye madonda madonda wale tunakuta mule, tunatosha madonda yao, tunachukua damu. Wengine wale walikuwa tu wana maumivu tu, labda wana maogo wamewekwa juu, sisi tunaweka chini tunakanyaga kanyaga, mali tu tusikie tu na makelele yao.
Kwa nini sasa mnafanya hivyo? Nyinyi kuna kitu gani mnapata
Sima tu yani tujisikie tu raha wenyewe yani. Yaani kwa kweli sisi yani ni furaha sana vile.
kufanya vile? Lakini hamna ambacho mnakipata.
Inavyokuwa. Hatupati chochote wachawi. Kwa hivyo sisi ndo wachawi ndio tunafurahi sana mambo kama yale. Tunaposikia mtu amemuumiza vile mtu analia makelele, lakini mtu mwingine yote hawezi kusikia makelele yale. Tunasikia sisi kama sisi. Kwa hiyo sisi bado tunakuwa tunafurahi sana mambo kama yale. Tunaona ya kawaida tu haya. Basi tushamaliza kama vile tunarudi nyumbani kwetu, ile damu tunafanya mambo mengine. Damu yao. Kwa sababu mambo mengine tunafanya mambo yetu mchana usiku kama kawaida, tunaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ikafika kipindi sasa kila mtu abidi awe na mfanyakazi wake afanye. Kwa hiyo mimi nilikuwa na rafiki zangu watatu. Kwa hiyo naambia kila mtu ana mfanyakazi wake.
Mnakata vipi?
Mfanyakazi tuwe na misukule yetu mmoja mmoja. Sababu tukaanza, mimi msukule nitapata wapi? Na yule mwenzangu naye akasema yeye ana ndugu yake sehemu anaweza akapata msukule. Na yule mwingine akasema hivyo na hivi hivyo. Kwa hiyo mimi kwa sababu kama mkuu itabidi nianze mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo kuna jirani yetu kule pale kijijini. Kwa hiyo mimi naenda pale mwanae yule usiku namchukua yule, namfanya madawa yangu, namfanya madawa yangu. Yule ikifika asubuhi anakaa ana homa kali. Kwa wale hata akipeleka hospitali kimpima hamna chochote. Wanahangaika kila sehemu hamna chochote. Inakaa kama siku tatu mtu anafariki. Akishafariki sisi hapa tunamchukua, tukishamchukua kile kivuli chake tunakihifadhi nyuma ya mlango. Tushaweka nyuma ya mlango tunakaa mpaka siku 40 zifike. Kwa siku 40 zile zikishafika siku 40 zile wale washazika, washasahau kabisa siku zao za 40. Sisi na wewe tunamchukua yule mtu sasa tunakuwa tayari msukule wetu.
Ah, waga mnafanya hivyo?
Tunamkata ulimi yule, tunapaka paka madawa dawa yetu pale, anakuwa tayari sasa yule pale yupo tayari kwa kufanya kazi zangu mimi sasa. Yule ila anakuwa kwangu kama wa kwangu mimi. Ibada siku mimi nikimchoka naweza nikamchukua pale tukamfanya nyama. Umeona?
Mfanya nyama tena?
Tukishachoka sisi siku tunaifanyaga nyama ile yote. Baada ya muda kidogo nikakaa sana, baada ya muda kidogo nishazoea mambo yale sasa, nishazoea kila kitu na mimi na mtu wangu. Kwa wale wenzangu wawili walikuwa bado hawajapata watu. Kwa hiyo ndio kwa wanatafuta na watu wa kupata. Kwa hiyo siku zilivyozidi kwenda bibi yangu akawa anaumwa.
Bibi akaanza kuumwa.
Bibi akaanza kuumwa, ndio yule alonilisi mimi uchawi akanikabidhi kila kitu. Siku hiyo akaniita, akanigia mikoba ile na akaniambia, ndo akanieleza ukweli mzima za kuhusiana na wazazi wangu. Maana nilikuwa sijui chochote.
Mikoba kwanza alikupaje mikoba? Na mikoba vipi unamaanisha?
Alinigia mikoba yake ile ya uchawi, sio mikoba ile ukaja mikoba ya kuvaa, ni mikoba yake ya uchawi kabisa yenyewe.
Kuna namna ambayo waga mnaitumia kupeana vile ile huo urithi. Inakuwa vipi?
Wanikabidhi kama sisi wenyewe wachawi tunavyokabidhiana wenyewe. Kwa hiyo inakuwa mtu mwingine yote hawezi kujua chochote sina anikabidhi vipi pale.
Baada hapo
Alivyonikabidhi mikoba hiyo ndo kana ananiambia sasa ukweli wote kuhusiana na wazazi wangu. Maana nilikuwa sijui muda mrefu. Kwa hiyo akaniambia yeye ndio alichofanya mambo yote yale mpaka wazazi wangu wamefariki wote wawili, yeye alikuwa anatakiwa kwa kule watoe kafara. Kwa kafara kaangalia wakina nani ndo kama kutoa wazazi wangu wote wawili.
bibi. Ina maana yeye ndo alimuua mama na baba.
Yeye ndo alimuua mama, alimuua na baba yangu mimi. Aliwaua. Kwa sababu uliwaua ili iweje? Ndo akanambia kuhusiana mimi itabidi niende nikakae pale kwake, nikae moja kwa moja ili mali anilisishe mambo yake yote ya kishirikina haya, nikae nao mimi. Kwa hiyo mimi kwa sababu kipindi kile kwa sijui chochote, nikawa da sawa, bado nikakaa kwa bibi, kumbe nakwenda kukaa vile ndo bibi nampa nafasi aenda kwa wazazi wangu. Kwa wazazi wangu walivyofariki wale wote wawili, ndivyo kwa wanaishi kwake pale bibi ndo yani hapo nikabidhi ule uchawi wake pale pale bibi akakata moto. Kwa hivyo kata, kwa sababu mimi nishazoea kila kitu, nikawa tu sawa, hali ya kawaida. Kwa hiyo tumezika, tumemaliza pale. Mimi sasa nika Concord mkubwa sana.
Master.
Kwa sababu wachawi wote wanajua tena huko kishafariki bibi yake, kwa mikoba yote anao yeye sasa. Yeye ndo master kwa kila kitu. Kwa sasa tukaikaenda enda ikapita kama miezi. Yule rafiki yangu sasa ndo zamu yake akatoe. Akasema ana ndugu yake sijui anakaa Mwanza huko. Mwanza wanapita Magu.
Mwanza sehemu gani? Magu. Mlifika hadi Magu?
Tulienda Magu. Sisi tunaenda tu hapo kwa dakika tu. Hapo ikifika tu usiku kwa dakika tunaenda. Kwa hiyo tumeenda pale. Kwa ndugu yake tukafika tukamfanyia fanya madawa yale, tulikuwa watatu. Fafa madawa, fafa madawa. Haya, muda saa kuondoka saa 11, tuka saa 10 imefika. Tutaka tutoke hatutoki. Kitu kifuzi kutoka hatutoki.
Subiri. Yaani wakati imefika kwenye hiyo nyumba kwa hiyo mwenzenu ambaye ilibidi mkafanya sijui mtu gani huko mwingine. Mliingia kawaida lakini kutoka sasa ndio ikawa
Ikawa ngumu kutoka.
ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kila tunavyohitaji, yani dawa zetu tunavyozipaka paka, tunavyozimwaga mwaga pale ndani, yani zile ndo zituyaushe tu nyumbani, tunashindwa kutoka. Kila tukijiforce tunashindwa kutoka, tunashindwa kutoka.
Ule ugumu ulisababishwa na nini wa nyinyi kupata ugumu wa kutoka?
Ile nyumba inakaa ilikuwa nzito sana. Ilikuwa nzito ya nyumba sana. Kwa sababu alikuwa anakaa pale, alikuwa ni shehe mkubwa. Tulikuwa tunapata ugumu pale wa kutoka pale, yani kila tunavyoforce tunafanya juu chini tutoke, tunashindwa kutoka. Tunafanya juu chini tutoke, tunashindwa kutoka. Mpaka kumekucha pale. Kumekucha asubuhi, jamaa pale amekuja mwenye nyumba yake. Ametuangalia, akatuangalia tu pale, sijui akapaka paka vitu gani pale, akatushika sisi. Au tushika pale, akatufungula mlango, akatutoa mpaka nje. Kwa watu kama wamejazana pale nje, watu wengi. Watu wengi sana nje pale.
Unaangalia.
Wote sio wanatuona na sisi tunawaona wale watu. Wanatuangalia sisi pale tulipovaa nguo zetu.
Sasa mmeaibika.
Tumeaibika, ilikuwa aibu tupu yani pale. Kwa wakatupeleka kwa sababu wakafika sehemu moja kuna kiduka hivi, alafu kuna uwanja mkubwa hilo. Wakatuweka chini pale. Jamaa akaja akatupaka paka madawa dawa yake, akatunyoa mapala wote. Sababu tulikuwa watatu na rafiki zangu. Wakatunyoa mapala wote. Wakatunyoa mapala na pale wakatupaka paka madawa dawa yao, akasema haya, nendeni sasa. Kwa hiyo sisi tukatoka pale na aibu, watu wanatuzomea au nini nini. Sisi tukawa tu sawa, haina jinsi. Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale moja kwa moja nilivyorudi nyumbani, vile vitu vya uchawi nilichukua vile nikavitia moto kwanza. Nikavitia moto.
Kwa nini?
Nikaona tena haina haja kufanya kazi ya uchawi kwa sababu napata aibu afu hamna faida yoyote ninayoipata. Kwa sababu nakuwa na kosti watu hawafanyi kazi zao vizuri, na waumiza na waumiza kama walimu wale mahospitalini na tesa tesa. Alafu mimi kazi yangu ndo kufurahi tu, sifanyi kazi yoyote kwa sababu siongezeki kwa chochote wala nini. Zaidi tu labda kama mtu amekufa nile nyama zao. Basi kwa nilivyoona vile shati ya moto nikaona kijiji chenyewe tu niondoke pale Kibaha. Nikaamua kuondoka. Ndio nimeamua kuja huku Dar es Salaam. Nimeamua kuja huku kwa sababu nilikuwa sina ndugu wala jamaa wala mtu wote.
Ulikuja kwa nani?
Kwa hiyo tu nilivyokuja tu huku nikakutana na jamaa mmoja hapa, nikamwelezea uongo na ukweli mambo yangu, so nikamdanganya mimi nimetoka kijijini, nimetoroka huko kwa sababu siwezi nikamwambia ukweli kwa sababu masuala ya uchawi.
Ukamdanganya.
Nikamwambia nimetoka kijijini huko, nimefukuzwa na wazazi wangu, jamaa akasema usijali sijui nini. Akanifanyia msaada wa kunigia tenga la kuuza machungwa. Hapa tenga la machungwa, nikawa nauza machungwa, biashara zangu ndogo ndogo nafanya. Kwa machungwa vile nafanya fanya kwa sababu machungwa yangu msikae sehemu moja. Nachukua machungwa tumetenga pale nazula mtaani. Kila mtaa nazula kila sehemu. Kwa usiku naangalia nimepata bei gani. Na jamaa pale namlinda kidogo. Yes, na kidogo mtaji, namlinda kidogo. Jamaa akasema usiwe unanigaia hivi kila siku hela bana, jiwekee mwenyewe. Huo tu msingi wa kwako mwenyewe. Kwa mimi ndo kaendelea maisha yangu ndo kama hivi mpaka leo hii nimefikia hapa.
Uchawi umeacha.
Hapo nimeacha kila kitu. Hapa nipo mweupe kabisa kila kitu.
Mweupe.
Mweupe kabisa kila kitu.
Kila kitu umeacha.
Nimeacha vitu vyote, nimeacha mambo yao yote nimeacha.
Kwa maisha ambayo umeyapitia, situation ambazo umezipitia, sasa hivi kuna watu wapo wanaendelea kufanya hivyo vitu, na pengine inaweza kuna watu wanapata hizi taarifa ni kupitia kitu ambacho tumekifanya, wamekuangalia, wanakutazama muda huu, una neno gani la kuambia?
Nakwambia tu kama kuna mtu alikuwa na tabia kama hizi za kwangu mimi nilizozipitia au ndio yeye ndo kwanza anazianza, bora tu aache. Maana itamkosti, itamtia aibu tu kwa watu. Mwisho picha, kwa sababu anapata aibu kwa sababu hamna faida yoyote anapata kuna uchawi. Zaidi tu kuwatesa watu, wewe tunasikia tu furaha vile watu wanateseka, wanarudi watu maendeleo nyuma, bora tu yani bora tu uache kwa kila kitu basi. Bora tu ufanye mambo yako tu mengine. Mimi kama sasa hivi nimeacha kila kitu, ningekuwa toka muda ule sijafanya uchawi, ningekuwa mpaka leo hii mimi ningekuwa nipo mbali kabisa na masomo na mambo mengi. Kwa sababu hata shule yenyewe niliacha kwa sababu mambo ya uchawi.